Na akampokea Roho Mtakatifu, kuna mafuta yanakaa ndani yake, maana kuna upako unakaa ndani yake, maana kuna nguvu ya kiuwezesho inakaa ndani yake, maana kuna nguvu ya kimamlaka inakaa ndani yake, maana kuna nguvu ya kuviendea vitu vyake inakaa ndani yake, ambapo sasa hiyo nguvu imeuawa, imelazwa, imekufa, maana yake ule moto umezima. Leo ni maombi yangu ule moto uwashwe tena kwa jina la Yesu. Hebu sema nawashwa tena kwa jina la Yesu. Sema moto wake tena kwa jina la Yesu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Sasa jambo la kwanza ambalo ni upako au yale mafuta yaliyo juu ya Yesu yana kazi kadhaa. Kazi ya kwanza ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwenye kitabu cha Luka kinasema kuwahubiri maskini habari njema. Kitabu cha Isaya yeye anasema wanyenyekevu, kuwahubiri habari njema. Wanyenyekevu, watu ambao wamejidhiri mbele za Bwana, watu ambao wako tayari kumsikia Bwana, watu ambao wako tayari kupata ujumbe wa Bwana na wakaufanyia kazi ili maisha yao yasibaki kama jinsi yalivyo. Ni watu wanyenyekevu, hao ndio ambao Yesu alikuwa anawahubiria. Ni kweli wana matatizo, lakini wanyenyekevu kwa Bwana. Ni kweli wana shida, lakini wanamtazamia Bwana ili aweze kuondoa shida katika maisha yao. Lazima umtazamie Bwana, na anaweza kuondoa chochote kwenye maisha yako. Anaweza kuondoa magonjwa kwenye maisha yako. Anaweza kuondoa mikwamo ya kimaisha kwenye maisha yako. Anaweza kuondoa uchungu kwenye maisha yako. No matter imekuwaje, umetoka wapi, umefanya nini, lakini anaweza kuondoa kwa jina la Yesu. Hebu sema anaweza kwangu. Hebu sema amen. Biblia inasema kuwahubiri maskini habari njema, jambo la kwanza. Jambo la pili, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Haleluya. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Na mimi sioni tashwishi kusema neno hilo, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Amenituma leo kumganga mtu mmoja aliyoko hapa aliyevunjika moyo kwa jina la Yesu. No matter moyo wako umevunjwa na nani, lakini yuko aweze kufanya moyo wako ukainuka tena. Yawezekana moyo wako umekata tamaa, huwezi tena, mahusiano umeyakataa kwa maana ya kwamba umeteswa, lakini leo amenituma kuuganga moyo uliovunjika kwa jina la Yesu. Inawezekana ulianza biashara mara ya kwanza ikafa, ukaanza mara ya pili ikafa, ukaanza mara ya tatu imekufa, na leo umesema hivi, Bwana, lolote litokee tu, mimi basi sijui kwa chochote. Leo nimetumwa kukuganga moyo wewe uliyevunjika kwa jina la Yesu. Inawezekana ulienda kanisani, umeenda kwenye makanisa mbalimbali, umeenda kule, umeenda pale, umenyweshwa hiki, umelishwa hiki, umepewa hiki na hukuona matokeo yoyote. Yawezekana moyo wako umeshaumia. Leo nimetumwa kukuganga moyo kwa jina la Yesu. Leo pokea dawa. Nimekuja na dawa ya mtu mmoja ili upokee uwe mzima kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Rekapo ya ndere ya mashoto. Nimekuja na chloroquine, nimekuja na Kistapen, nimekuja na dawa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye uchumi wake umedolola. Leo uchumi wako unainuka tena. Kwa nini? Inawezekana umekufa moyo kwa sababu ile njia uliyoiendea, lakini nimekuja kuondoa yule mharabu kwenye njia yako. Nimekuja kumuondoa Myebusi kwenye njia yako. Nimekuja kumuondoa Mwamori kwenye njia yako. Nimekuja kumuondoa Mkanaani kwenye njia yako. Nimekuja kumuondoa Amaleki aliyekuzuia njiani kwa jina la Yesu. Hebu sema leo lazima nipige hatua kwa jina la Yesu. Leo kuna mtu anapiga hatua, haleluya. Biblia inasema yale mafuta yaliyokuwa na kazi ya kwanza kuwahubiri maskini habari njema, kuwahubiri wanyenyekevu. Leo nahubiri kwa habari ya watu mlioko hapa, ili Bwana aachilie kitu ndani yako, ili Bwana afufue kitu ndani yako. Luka alisema hapa asubuhi, visima vya Ibrahim vilikuwa vimetiwa matope na Wafilisti. Yawezekana hata wewe ndani yako kuna kisima cha maombi kilishawahi kutiwa matope tayari. Yawezekana kisima cha kumcha Bwana, lakini kuna mtu amekifukia. Leo nimetumwa kwa jina la Yesu. Bwana amenituma leo badala yake ili uinuke tena kwa jina la Yesu. Leo kuna kisima kipya kitajengwa, kitachimbwa, kinaitwa Rehobothi. Maana yake Bwana amenipatia nafasi nami nitaongezeka katika nchi. Ni saa ya kuongezeka wewe ambao umewekewa limit. Ni saa ya kwenda wewe uliyezuiwa. Ni saa ya kufanikiwa wewe ambao Fanikiwa. Hebu sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nafanikiwa. Rekapo ya tarama hete ramaba. Anasema kuwaganga moyo waliovunjika, na kuwatangazia mateka uhuru wao. Jambo la tatu hilo, kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwatangazia waliotekwa. Yaani kuna watu wametekwa, kuna biashara zimetekwa, kuna ndoa zimetekwa, kuna akili zimetekwa, kuna uchumi umetekwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyeteka, iwe akili yangu, iwe moyo wangu, iwe uchumi wangu, sema leo natangaziwa uhuru. Sema natangaziwa uhuru kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mwana wa Mungu akiniweka huru nitakuwa huru kweli kweli. Sema niko huru kwenye biashara, sema niko huru kwa watoto, sema niko huru kwenye ndoa, sema niko huru kwenye kazi, sema niko huru kila mahali, niko huru kwenye kuomba, niko huru kwenye kusifu, niko huru kwenye kuabudu. Sema niko huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu yuko huru hapa? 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 Pigie Yesu makofi kama uko huru. Haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hao waliofungwa, kuna watu umekaa hapo umefungwa, kuna eneo limefungwa kwenye maisha yako. Kuna mtu umefungwa kizazi hakizai. Inawezekana ninapoongelea kizazi, wewe unahisi tu kizazi kwa maana kuzaa watoto. Kuna watu hawazai chochote, akifanya kitu hakiongezeki. Neno kuzaa maana yake ni kuongezeka. Maana yake Mungu anatarajia wewe uongezeke. Ukianza jambo haubaki pale miaka yote, unaongezeka, kama vile ambavyo Isaka alichimba kisima akakita Rehobothi. Maana yake nini? Ataongezeka katika nchi. Nami ni maombi yangu uongezeke kwenye ile biashara, uongezeke kwa wale watoto, uongezeke pale kazini, uongezeke pale mahala. Sema naongezeka kwa jina la Yesu. Kila namna ya mipaka uliowekewa usiongezeke, leo inakwenda kuvunjwa kwa jina la Yesu. Hebu sema ameni kwa ujasiri. Sema tena ameni kwa ujasiri. Haleluya. Alafu jambo jingine, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunatangaza kila mwaka ni mwaka wa Bwana uliokubalika. 2024 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. 2025 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. 2026 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwaka 2027 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwaka 2030 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Hayo ni mambo una declare, unatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitangazie, mwezi huu wa 11 ni mwezi wa Bwana uliokubalika. Mwezi wa 12 ni mwezi wa Bwana uliokubalika. Tarehe 3 mwezi wa 11 ni tarehe ya Bwana iliyokubalika. Haleluya. Jifunze kutamka vitu katika kinywa chako, kwa sababu kuna nguvu ya kuumba vitu na vikaumbika. Haleluya. Nataka nikuonyeshe, nilikuwa nataka nikuonyeshe hapo kati ya mahubiri au Yesu upako uliokuwa juu yake, mojawapo kati ya vitu vitano, mojawapo ilikuwa ni kuwahubiria waliovunjika moyo, waliovunjika moyo, waliokata tamaa, waliochoka njiani, waliotaka kurudi nyuma, waliotaka kuona haoni picha mbele. Leo na nizungumze na mtu mmoja ambaye umekufa moyo, Mungu anakutia moyo mpya kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea moyo mpya kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu anawaambia watu wa namna hiyo, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna mahala ilifika Joshua mwana wa Nuni alikata tamaa, alichoka kwa sababu alikuwa anamtegemea Musa na Musa ameshakufa, na tayari wale watu ambao anatakiwa awaongoze walimkataa nyuma. Kuna mahala walimkataa, wakasema hatutaki ututawale, wakasema haiwezekani utuambie maneno ambayo wewe unayozungumza tofauti na hawa 10 waliosema. Lakini maandiko yanasema Bwana akamchagua Joshua, akamwambia liongoze kundi na waingize nchi yao ya ahadi na wamilikishe baraka zao. Na ndipo alipokuwa amekata tamaa, Bwana akamwambia uwe na moyo wa ushujaa. Leo nimekuja kusema na Joshua mmoja katika ibada ya leo, uwe na moyo wa ushujaa, maana wewe utafanikiwa, maana wewe utastawi, maana wewe utakuwa kwenye viwango vya kimbingu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Haleluya. Naomba sasa turudi kwenye huo mstari, hiyo sura yetu ya Hesabu, ile sura ya 21. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4, nirudie tena. Wakasafiri kutoka mlima wa Seiri kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Hebu sema, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Lazima tutafute hapa tujue hii njia ilikuwaje mpaka hawa watu wamekufa moyo. Nini wamekutana nacho kwenye hiyo njia mpaka hawa watu wakafa moyo? Unajua hakuna jambo baya kama moyo kufreeze. Yaani moyo unapokufa hakuna kinachoendelea. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima.